Ni siku nyingine tena ambayo tuko mahali hapa tukiwa na furaha, baraka, uzima, afya. Tumeona mwaka mwingine 2026, kwani tuna jambo moja tu la kumwambia Mungu asante, lakini pia kumwambia Mungu atangulie katika kile ambacho tunakwenda kukifanya. Mipango ya mwaka huu, yeye ndo akawe kiongozi. Kuna neno linasema kwamba kila jambo unalolifanya umtangulize Mungu.
Amen.
Sijui kwa upande wako, malengo yako ya mwaka huu umemtanguliza mume, mtoto, baba mkwe, mama mkwe, mama mzazi, ama umemtanguliza nani?
Mimi nimemtanguliza Mungu.
Umemtanguliza Mungu.
Ndio.
Basi mtazamaji wa Gidion Online TV, tunafurahi kwa sababu sisi tunamtanguliza Mungu, lakini wewe nakushauri kama ulimuweka mwanadamu kipaumbele chako, basi siku hii ya leo badilisha, muweke Mungu akawe kiongozi wako. Tuko hapa kuzungumzia siku ya Jumapili, kutakuwa na mafunuo mazuri sana.
Amen.
Mafunuo hayo yanahusu nini?
Malango ya adui zako utayamiliki.
Malango ya maadui zangu nitayamiliki.
Ndio.
Kwa hiyo maadui zangu pengine ni wana mali zaidi yangu, wana afya zaidi yangu, wana pesa zaidi yangu. Siku ya Jumapili mimi ndo nitaenda kuzimiliki.
Ndio.
Sawa, mtazamaji, umesikia kile ambacho kinaenda kufanyika siku ya Jumapili. Basi nikwambie tu usipange kukosa. Ni siku itakuwa na mafunuo mazuri makubwa. Kila mtu anatamani kutoka sehemu aliyopo. Kwa hiyo siku ya Jumapili lazima tutakwenda kutoka na jambo jipya. Nikukumbushe tu wewe ambaye upo mbali, unatamani kufika kanisa au huduma ya Mlima Moria Ministry, ni maili 6. Unapanda magari ya kuja kama unaenda Arusha, unashukia kituo cha mashine. Lakini pia kama unatoka Arusha, Machame, Sadala, maili 6, unapanda magari ya kuja Moshi mjini, unashuka kituo cha mashine, utavuka barabara, utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada. Ibada za mahali hapa Mlima Moria Ministry ni kila siku asubuhi saa 12:30 mpaka saa 1:30 tunaanza na Bwana. Hiyo tunaiita morning glory. Lakini siku za ibada tuna Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili.
Amina.
Jumapili tunaingia saa 6 mpaka saa 10:30. Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Matendo ya Mungu ni mengi ambayo yanafanyika mahali hapa. Wagonjwa wanapona, wenye shida mbalimbali zinaenda kutatuka. Kwa hiyo nikusihi usipange kukosa siku ya Jumapili.
Amina.
Kama wewe unahitaji mafanikio, baraka, sio tu pesa, afya, faraja, tumaini. Kuna watu wengine bwana mtumishi Mage, mtu sio kwamba ana shida ya pesa au sio kwamba ana shida ya gari, ni ile faraja, neno la Mungu. Akipata neno la Mungu, akisifu na kuabudu, anapata, yani anakuwa mpya tofauti na alivyokuwa.
Ndio maana neno la Mungu linasema nyumbani mwa Bwana kuna furaha na amani.
Ndio kabisa. Unaweza ukawa nyumbani, una kila kitu, una gari, una fedha, una watoto wazuri, lakini bado kuna kitu unakikosa. Ila ukiwa ibadani Mlima Moria, kila kitu unaenda kukipata.
Amina.
Twende tukawaambie sasa ni nini ambacho kitafanyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunakaribisha Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026 ambapo kutakuwa na mafunuo neno la Mungu kama tulivyokwisha kusema kwamba malango ya maadui zako utaenda kuyamiliki.
Ndio. Amina.
Malango yapo mengi. Yako malango ya magonjwa, yako malango ya umaskini, yako malango ya mateso, lakini leo mwaka huu tunazungumzia malango ya baraka ambayo Mungu alimwahidia Ibrahim kumbariki.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Basi mafunuo moja kwa moja yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 22 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17.
Okay. Ndio.
Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Amen.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Amina.
Tunamshukuru Mungu tumevuka mwaka 2026 vizuri, na katika kuvuka tumevuka na mikakati mingi.
Ndio.
Lakini tulivyo mimi na wewe, yamkini tuna maadui ambao hawakupenda, yani hawapendi labda mimi nilivyo au haupendi wewe ulivyo.
Ndio. Ndio.
Umetamani kuanzisha biashara yako vizuri, lakini kuna ambaye tayari ameshakasirika, kwa nini ufanye hii biashara?
Ndio.
Ameshaenda Ameshatumia njia mbalimbali, labda kwa waganga, kwa wachawi, ili tu usifanikishe malengo yako.
Ndio.
Lakini kupitia neno la Mungu, kama Mungu alivyosema, alivyomwahidia Ibrahim kwamba malango ya maadui zako utaenda kuyamiliki. Tunajua adui yako yeye ana mafanikio zaidi yako.
Okay.
Lakini kwa sababu umeshakubali kumkiri Bwana ni Mwokozi wa maisha yako na tumeshaamini kwamba yale malango utayamiliki, Mungu ataenda kutubariki zaidi na zaidi.
Ndio. Amina.
Na vile anavyosema kwamba uzao wetu utakuwa kama mchanga wa baharini, hata tutamiliki vitu vingi.
Ndio.
Kumbuka ukishaokoka, fedha na dhahabu, na kama alivyobarikiwa Sulemani, na sisi tunatakiwa tubarikiwe vile.
Ndio. Amina.
Tusikubali kwamba walokole tuitwe sisi ni maskini au walokole kuitwa kwamba tuna shida, tuna nini.
Hapana.
Hapana. Mungu ametuahidia baraka.
Ndio.
Lengo ni kutii na kuisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Tutabarikiwa zaidi na zaidi.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Gidion Online TV, umekwenda kusikia ni nini ambacho tunakwenda. Mwaka huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kumiliki fedha, mali, majumba, watoto wazuri, wake wazuri, waume wazuri, lakini pia kuwa na afya nzuri.
Amen.
Unaweza ukawa na mali zote hizo, lakini kama huna afya nzuri, kumbuka zile fedha zitaishia tu hospitalini.
Kabisa.
Unaweza ukauza gari kwa ajili ya kujitibu, lakini cha kwanza tumuombe Mungu atupe afya njema na uzima.
Ndio.
Na hayo mengine yote tutakwenda kuyafurahia.
Amen. Ndio.
Maana ukiwa na vitu vyote hivyo alafu ni mgonjwa, wala huoni raha yake. Lakini tumuombe Mungu aweze kuzidi kuachilia uzima, afya njema na baraka, na mengine yote yatafuata. Kwa hiyo ni kusii tu mtazamaji wa Gidion Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mwambie rafiki yako, jirani yako, wapo wengi ambao wanatamani kukutana na baraka hizi, kukutana na neema hii ambayo na kutoka hapa kupitia mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Kwa hiyo usipange kukosa siku ya Jumapili, kila kitu kitakuwa sawa, baraka utaondoka nazo.
Amina.
Wewe ambao umekata tamaa, kukata tamaa ni dhambi, usikate tamaa. Fika kwenye huduma ya Mlima Moria Ministry na kila kitu kitakuwa sawa. Basi tukwambie tu, endelea kufuatilia chaneli hii, utapata mengi mazuri na kutakia maandalizi mema kwa ajili ya siku ya Jumapili. Usisahau kubeba sadaka. Maombi yanasindikizwa na sadaka, na ili Mungu azidi kukufungua, kukubariki, unamkumbusha Mungu kwa sadaka ambayo utakayomtolea.
Amen.
Nikutakie wakati mwema.
Amina.